Gentlemen, hit them up with this one.
Nilikupatia taarifa kuhusu ufanyikaji wa tuzo za Billboard Music Awards kwa mwaka huu 2022 Mei 15 siku kuamkia leo huko MGM Grand Garden Arena, Las Vegas nchini Marekani, huku hosti akiwa ni Sean Diddy Combs ama Puff Daddy, na tuzo hizi ziliweza kufana sana kama ambavyo nilikwambia tangu mwanzo, ufanyikaji yani ushereheshwaji ukihusu na wasanii kwa mfano kutokea Afrika, kihusu Burna Boy, rappers kama Travis Scott, Megan Thee Stallion, Machine Gun Kelly na wengine ambao walihusu kwa kutumbuiza. Sasa ukiachana na yale yote ambayo yalitokea, winners na mambo mengine ambayo yalitokea pale, kuna hili jingine kubwa ambalo kwa sasa limekuwa kivutio sana, hasa upande wa mitandao ya kijamii. Kama ambavyo unafahamu, kwa sasa Travis Scott amekuwa yupo huru sana kwa pia in public mara baada ya kupatwa na maswaibu mwishoni mwa mwaka jana kwenye moja ya event ambayo alifanya Houston, Texas, na kupelekea mamia ya watu kujeruhiwa, wengine kufariki. Na mara baada ya hapo sasa visa vingi vikazidi kumwandama ikiwemo kufunguliwa mashtaka this and that, lakini kwa mwaka huu mwishoni, hasa hivi karibuni, akaanza kidogo kujitahidi kutokea in public, yani kwa pia hata kwenye baadhi ya events za kimuziki, na tuliona pia kuna moja ya kazi ambayo tangu apatwe na maswaibu yale mwishoni mwa mwaka jana kusikika kwa mwaka huu 2022. Sasa siku ya jana pia alikuwa ni miongoni mwa performer kupitia Billboard Music Awards kwa mwaka huu 2022, na alihusu yeye pamoja na mpenzi wake Kylie Jenner. Lakini sio hivyo tu, kwa mara ya kwanza kutokea kwenye event kubwa kama hii akiwa na mtoto wao, yani mtoto wao kwanza STORMI. Kama ambavyo unaona kwenye video hii, watu watatu wameweza kutokea, Kylie Jenner akiwa amependeza, Travis Scott pia akiwa amevaa mavazi aina yake, na kitu ambacho kimeweza kuwavutia wengi ni kwenye event kubwa kama hii kumhusisha pia STORMI, mtoto huyu wa kike ambaye naye pia aliweza kuvaa vazi ambalo lilikuwa well designed na kumfanya kutokea vizuri sana, so kutengeneza utatu wenye kivutio kwa wengi, ambapo kwenye page ya Billboard Music Awards walipopost kwenye ukurasa wa Instagram, mashabiki wameweza kuvutiwa na hili, yani kuona mtoto kuwasindikiza wazazi hasa baba kwenda kumshuhudia live akifanya performance kwenye tuzo hizo kubwa kwa nchini Marekani. Asilimia kubwa watu wanasema kwamba mtoto huyu ni mzuri sana, ni mrembo na aliifanya kapo hiyo usiku wa jana kuwa kivutio sana. Though kuna baadhi ya watu wakawa wanapinga hili kwa kusema kwamba sio kitendo kizuri kwa rapper Travis Scott pamoja na mpenzi wake Kylie Jenner kumuhusisha kwenye matukio ya usiku ama vitu kama hivi vya bata mtoto wao ambao bado ni mdogo kabisa. So tazama video hizi, mtoto ambavyo ameapia kistaafu, mama star na baba pia staafu. Tazama na mtoto the way ambavyo anaendana na familia yenyewe. Hii hapa ni SNS Mini Man.